Wakenya watazamaji, naomba muweze kufuatilia video hii.
Hey, mama.
Kuna mzee yuko mahali hapa anajulikana kwa Likoma, yaani anajiita Likoma mdogo.
Unajua nini kueleza? Mama.
Huyu mzee ni hatari, yaani mchawi hatari.
Niko ati mama niona hii chapu.
Huyu mzee alikuwa anaelekea mtoni kule kuchota maji, akaangalia kando akaona kuna mama mmoja anauza vyakula kwa duka.
Mama wewe ndio unaniona Unasikia mama. Lakini sina hela, unaweza nisaidia
Aliingia pale na akamuomba, "Mama, naomba unipe machungwa moja."
Siko hapa.
Yule mama akamkataza na akamwambia, "Kama huna hela, enda."
Kama una pesa. Eh, kama una pesa unasikia vibaya mani.
Yule mzee akashindwa sasa, takula nini kwa sababu sina hela, eh? Na mbona huyu mama ananinyima, eh?
Utakuwa unasikia vibaya kama una pesa kuonekana hii imeiva naweza kaonja ama hapana, hapana, hiyo sikaoni kama
Yule mama aliweza kumwekelea makofi na kumfukuza. Yule mzee akawa sasa ana hasira kwa sababu yule mama alikataa kumpea machungwa au ndizi.
Ehe. Nini? Na nitakurudishia na kuambia hizo vitu zako zote yani zitashindwa katika jina la Yesu.
Akaweza kumlaani na akamwambia, "Hizo vitu zako zote zitaisha."
Yani namaanisha zitaisha katika jina la Shetani. Unanielewa? Mtoto atakwenda na hiyo kibuyu yako. Unanitusi mtoto.
Yule mama alimtusi na akamwambia haende na haendange kabisa, yaani asiwahi rudi mahali hapo. Yule mzee alienda akiwa na hasira na akamwambia, "Wacha niende madawa zangu, nitakuja." A few minutes, yule mzee aliweza kuingia pale. Naomba uweze kufuatilia video hii ndiposa uweze kuielewa.
Mama utanitupia.
Aliingia pale akiwa na uchawi wake, mama akiwa pale kwa lile duka lake akiuza.
Watu mwacha keti hapa.
But sasa yule mama hakuweza kumuona. Yule jamaa alienda pale nyumbani akaweza kuchukua dawa, yaani akiwa anatembea huwezi muona.
Utakufunza adabu mama. Takufunza adabu. Adabu njoo.
Sasa anaitisha vitu, ameitisha kikapu cha kuweka vitu, na yule mama amuoni.
Na hii ndo mnaniletea sasa hivi. Nataka
Imagine, amuoni.
Ndizi njoo.
Hii dawa kali sana.
Ehe. Ndo kimeisha sasa hivi.
Dawa hii inapatikana kule Mombasani.
Kwanza ndio nataka
Haka mzee nika kule Mombasani, yaani mchini.
Utamu nakuona
Nikamchao hatari. Naomba muweze kufuatilia video hii ndiposa muweze kuielewa.
nadhani nini tena viazi njoo.
Anaitisha vitu vidogo vidogo, akisema njoo, zinapita tu kwa upepo, zinaingia kwenye kikapu kile ambacho ako nacho.
Imevunjika sasa. Inaitwa opatako njo itopatako.
Haya,
Avocado njoo.
avocado njoo, inakuja. Unaona sasa?
Unaweza kukua sasa hapa hakuna huruma. Ona unaona kangumua hapo.
Sasa amebakisha mandazi, akisema mandazi njoo, inakuja, inapitia juu ya upepo tu.
Kangumu njoo. Eh, imekuwa nyingi.
Haya, sasa kikapu chake kimejaa, anaelekea kule nyumbani na atasurrender, yaani atapotea tu kwa upepo, eh, atadisappear.
Nimekaambia kanjaa mwananchi nikaangalia. Ndakula Disemba.
Haya, ndio sasa anahesabu 1 2 3, mzee hatari, yani mchawi hatari.
Januari na Januari tu. Mama amesimama nane sana.
Umeiona mchawi hatari? Unaona venye amedisappear? Watch part 2 ndiposa uweze kuelewa yule mzee alielekea wapi, ni kule nyumbani au vipi, na uweze kufuatilia yule mama.